Upendo wa Mungu unavuka mipaka kila siku, kutoka Dar hadi Mbeya wilayani Kyela.
Mpendwa mtazamaji, tumekwisha kumaliza sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni utoaji kwa ajili ya wajane, wagane, wazee wasiojiweza pamoja na watu wenye ulemavu. Kama ambavyo unaweza kujionea hivi sasa, zoezi linaloendelea ni upelekaji wa zawadi ambazo wamepatiwa watu wa Mungu siku ya leo ziweze kufika katika maeneo wanayoishi. Na hivi sasa tunaendelea na zoezi zima la huduma hii ya utoaji kwa ajili ya vijana, kama ambavyo mtumishi wa Mungu alivyoahidi kugusa kwa vijana mbalimbali ambao walikuwa wakikaa pasipokuwa na ajira. Wapo ambao walikuwa wanahitaji kwenda shule. Leo Mungu anaenda kugusa katika maeneo ya shule pamoja na fani mbalimbali ambazo walitamani kusoma. Kwa upendo wa Mungu leo hii anaenda kugusa maisha yao kwa maeneo hayo. Karibu na uweze kujionea kile ambacho Mungu anakwenda kutenda kwa vijana hawa. Ni upendo wa Mungu leo hii kupitia mtumishi wake baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Kwa upendo wa Mungu leo hii anaenda kugusa maisha yao na kufanya kitu kwa ajili yao na kwenda kuwaweka sehemu au katika hatima zao ambazo Mungu amewawekea. Karibu sana na endelea kutazama POG Family TV.
Tunamshukuru Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa kile kilichopita kwa wazee wetu. Nadhani pale kuna mama yako, kuna bibi yako, kuna jirani yako, kwa namna moja au nyingine. Sifa na utukufu vimrudie Mungu, muumba wa mbingu na nchi, si ndio? Amen. Sasa tunaendelea na programu yetu ya vijana.
Hakuna biashara yoyote unaweza kufanikiwa kama hujaichunguza. Siri ya biashara lazima uichunguze. Sio tu nataka tu mgawa, nataka tu mitumba, lazima uchunguze. Umeelewa vizuri? Uangalie, je, wangapi waliofanya biashara ya mitumba wamefanikiwa? Ni mbaya zaidi unaposema nataka biashara fulani na hauna ujuzi nao, mwisho wa siku unakaa unafanya unafilisika. Umeelewa vizuri? Hela yake za TFiki ni hela zile. Sina nini? Sijafanikiwa, sina nini? Wakati ni uzembe, nafahamu kabisa. Umeelewa vizuri? Utalewa pombe huko, utafanya hivi na hivi. Cha msingi kama umeamua kuingia kwenye biashara, acha kitu chochote kinaitwa kiovu. Yaani kitu chochote ambacho kinaitwa kiovu, kifanyeje? Kiache. Lazima ufike hatua ujue, uangalie vitu gani ambavyo havina umuhimu kwako. Je, swali, ukivuta bangi unapata faida gani? Cha kwanza, ukinywa pombe unapata faida gani? Yaani mtu ambaye kanywa pombe anaambia mtu kwamba mimi toka mwanzo kunywa pombe nikaanza kufanikiwa. Kwa hiyo kila mtu aliyeingia hatua ya kwanza kunywa pombe hakuna nini aliyefanikiwa. Sio vizuri? Kwa lazima uangalie adui yako wewe ni nani. Sijaja kwa lengo la kuambia mpokee Kristo awe Bwana Mwokozi wako, hapana. Bwana amenituma nije nikusaidie. Kwa hiyo siji kutoa misaada kuambia eti wewe uwe Mkristo, hapana. Sio vizuri? Kuokoka ni maamuzi. Yamtokea wapi? Tokea ndani. Mimi nafanya wajibu wangu mimi, kwa sababu katika Kristo tunafundishwa nini? Upendo na kumpenda jirani. Na kumpenda jirani kumsaidia kwa matendo. Kwa na wewe ndio ndugu yangu. Umeelewa vizuri? Kwa ina maana kwamba hata mtaji ukipewa, nafahamu kabisa kama utaendelea kuweka urafiki na weka moja moto, weka moja baridi, utakuja kusema baadaye, hey, ile misaada yenyewe misaada gani ile? Ya Freemason, si na nini? Katokea unasema yote. Lakini hayatanisaidia kwa sababu anayenilipa sio mwanadamu, ni Mungu. Leo maisha ya vijana wengi yameharibika sababu ya nini? Ya pombe. Vinavyoua mtaji wetu sisi hapa ni matumizi nini? Binafsi. Sina vizuri. Wewe uko msichana uko hapa, unafika tu na mtaji wako labda laki 2. Wewe kazi yako ni kushindana kuvaa nguo mpya tu. Haiwezekani ukafanikiwa. Tusiongee uongo hapa. Nasema kwa sababu mwisho wa siku mtakuja mtatukana. Na kaida mtu aliyeshinda fanyeje? Haishi nini maneno. Si ndio hivyo? Aliyeshinda hana maneno, ila aliyeshindwa ana maneno. Maana yenyewe wapi baba? Tuko tumechukua tuliange. Utesi abwelele tuliange pote vilero. Kwa nilikuwa si nilipewa mimi ni za kwako. Si ndio vizuri? Ukifika lazima umjue adui yako ni nani. Unaweza kufika mahali ambako nimefika.
Kwa hiyo ikifika hatua, kama utachukua hatua za madhubuti kubadilika, kama nilivyosema kwamba hivi kubadilika kunaanza na wewe. Wala hata ukisema niokoke saa hizi, yani hata ukiokoka, hata akija mwinjilisti kukuhubiria, kama hujamotoka ndani huwezi kugeuka. Kwa sababu kila maamuzi yanaanza nini na nini na wewe. Siyafanyi haya kwa sababu na hela, hapa nafanya kwa sababu ya upendo. Kwa moyo wa dhati kabisa, Kristo amenituma nije nishiriki na nyinyi baraka, lakini ninachowaomba, mwangalieni adui wa mafanikio yenu. Mkimjua adui wa mafanikio yenu, achaneni urafiki na huyo mtu adui. Hela hii itafanya kazi tu endapo utamjua adui wa mafanikio yako wewe. Kufanikiwa ni kupenda, kutofanikiwa nini? Ni kupenda. Chochote ambacho hakina faida kwako usikifanye. Kama ni bangi na faida kwako? Haina. Ukila pombe na faida kwako? Unapata shilingi ngapi? Haya, ukiwa malaya samuuni, mwanamke huyu unapata faida gani? Ukisema mimi mwili wangu kila mwanaume alale na mimi, unapata faida gani? Magonjwa, si ndio hivyo? Ni magonjwa na kitu kingine. Kwa maana magonjwa pia unafanya wewe mwenyewe, si ndio hivyo? Wala sio ufahari. Ila kila unachokifanya kiwe nini? Na faida. Yakasema mimi kila mtu tu tutakuona. Sisi tuko hapa hapa. Kama wewe ni kidume tutakuona pia na udume wako. Mwisho wa siku tutakuona baadaye unatembea huko tu hivi. Sema huyu si ni makajiza kwa ni kidume huyu. Kwa tufanye vitu ambavyo vinafanyaje? Vina faida. Ninachokitoa kwa lengo la faida. Sina vizuri? Kwa tuendelee na programu zetu Mwingine.
Basi tunaanza wale ambao walisema wanahitaji vifaa vya shushaini, waanze kazi ya shushaini, wanyoshe mkono. Simama.
Sasa waorozeshe, shaorozesha sawa. Tunamwagiza mtu akavifuata hivyo vitu haraka sana. Kutoa hakuna dini wala kabila. Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Love one another.
Habari zenu kina kaka.
Nzuri.
Hongereni sana kwa zawadi ambazo mmepata siku ya leo.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunamshukuru Mungu.
Amina. Hebu tueleze kwa faida ya mtazamaji pia ambaye anatazama hichi kipindi hivi sasa. Baada ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kuwapatia mtaji huu, mnajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu mambo niliyokuwa nayafanya yalikuwa hayaendani na mimi.
Hebu ulikuwa ukifanya mambo gani?
Nilikuwa navuta bangi, mambo mengi nilikuwa nawafanyia watu, nilikuwa msumbufu. Maana nilikuwa nafanya hata kazi ya bodaboda, hata hivi penye hivi kuna pikipiki ya mkataba nahitaji kupewa na mtu tu, yani kanisa anataka nisaidie tu kwamba hata kama utachukua hii itakuwa sio budi kupambana na hii, na namshukuru kweli, nisiongee maneno mengi, namshukuru tu Mungu.
Je, ni kwa muda gani ambao umekaa hauna biashara yoyote mtaani?
Nimekaa miaka 3 toka nilivyoacha shule.
Hauna chochote cha kufanya.
Sina chochote yani.
Lakini kwa upendo wa Mungu Nabii Sanga leo amekupatia mtaji ambao unaenda kufanya shushani.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Asante sana, Mungu akubariki. Kaka, unajisikiaje baada ya kupata zawadi hii?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa alichotufanyia Nabii Sanga.
Hebu kwa faida ya mtazamaji pia anatazama, hebu tueleze ni kwa muda gani ambao umekaa ukiwa hauna biashara wala haufanyi chochote?
Mimi dadangu, yani nashindwa hata kuelezea. Tumekaa kwa muda mrefu sana hatujafanya kazi yoyote. Ila tunamshukuru Nabii Sanga kwa kitu alichotutendea.
Amina. Leo Mungu wa Nabii Sanga amekukumbuka, amekupa biashara. Nenda ukafanye na ukafanikiwa kama ambavyo mtumishi amekutamkia baraka. Katika hiki kidogo unachoanza nacho, Mungu atakusaidia endapo utakuwa mwaminifu. Atafungua milango ya baraka na utakuwa na vingi zaidi.
Asante sana dadangu. Sina mengi ya kuongea, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata vifaa kama hivi.
Asante. Amen. Amina.
Asante.
Asante. Kaka, unajisikiaje leo Mungu amekukumbuka?
Mungu kanikumbuka Nabii Sanga, na mimi naitwa Mbuluma Jamhuri Sanga.
Kuna mtazamaji ambaye anatazama hichi kipindi hivi sasa, unatamani kumwambia nini?
Mimi hapa nimefurahi sana kwa Nabii Sanga. Nafurahi sana, nafariji na furaha.
Kaka, Mungu amekukumbuka leo, amefanya kitu kwa ajili yako. Ukawe mwaminifu kwa sababu hivi vitu amekupa Mungu. Ukavitumie katika kazi yako na sio kwa mambo mengine. Utakapokuwa mwaminifu kwa hiki kidogo ambacho Mungu amekupatia, atafanya mazuri mengi mbele zaidi na zaidi.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante, kila la heri.
Na mimi namshukuru
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaweza kujionea, hawa ndio watu ambao kwa upendo wa Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Sanga ameweza kuwapatia mtaji wa Shoeshine. Tunarudisha utukufu na sifa kwa Mungu aliye juu. Asante sana, naendelea kutazama kipindi hiki.
And see his brother have
Mwenyezi Mungu.
Bye.
need. And shut that this always of compassion for him.
Bye. Mwenyezi Mungu abarikiwe.
Outwork the love of God in him.
Amin.
You cannot see the true God in your life. If you don't have love, you cannot see the true God in your life. He's living love. He's living love. He's living love. Jesus is living love. He's living love.
BWANA YESU asifiwe. Tunashukuru sana mtumishi kwa kuja na Mungu akubariki. Na sisi kwa siku kama leo tulikuwa tunaisubiri sana ili angalau pale tupo feri uweze kutuboost. Mimi shida yangu, mimi kazi yangu ni driver, lakini hapa katikati nikawa nimepata matatizo na leseni yangu imeisha. Mimi shida yangu nikarenew tu hata leseni. Daudi anasema 80,000. Umeona? Nitashukuru kwa hilo. Ndio shida yangu.
Simama hapa. Simama hapa, hapa, simama hapa.
BWANA YESU asifiwe. Nashukuru sana baba yangu kututembelea. Baba yangu, mimi nina shida hapa nilipo, njaa inaniuma. Toka asubuhi nimemtafuta mtoto wangu huyu hapa, alikuwa hayupo. Nimerudi tena, wote hao wameniona. Hapa nilipo sina unga ndani, sina mboga, sina hata ndala zimekatika jana, nimeshindwa nataka kuvaa ndala. Hata hela ya mboga sina. Njaa inaniuma. Chakula na hela, kesho niende kwenye hata hela kadogo niende kutembeza mboga. Natembezaga mboga sina hela. Natembeza mboga hata hela sina. Hata shilingi 10. Unga sina.
Kwa hiyo ina maana kwamba utarudi kwenye kuuza mboga.
Nikanunue unga nini kila kitu niweke ndani. Kesho naenda kuuza kutembeza mboga. Nikanunue na ndara, sina ndara. Toka jana zimekatika.
Ya kwenda kununua mwenyewe chakula, sawa?
Weta. Hapo.
Kwa ndala zake zilikuwa ndala zake ameletewa.
Haya, njoo hapa amlipie, anza kununua ndala sasa mwenyewe. Ah, sawa. Haya. Haya. Haya, sawa. Kwa sasa ununue vyakula kwa kumfuatilie sawa. Amesema na chakula ndani. Yenyewe numu.
BWANA YESU asifiwe. BWANA YESU asifiwe. Kwa jina naitwa Nisile Oke Mboma. Ni mfanya biashara mzuri tu. Nilikuwa nauza ndizi na machungwa, lakini nimeishiwa mtaji. Nilikuwa naomba msaada wa mtaji kama shilingi 50,000 au 60. Ndiyo. Nipo kamili kabisa.
Umemalizana na wewe, si ndivyo? Ndio, nashukuru mheshimiwa. Haya, sawa. Mungu akujalie kaka. Na wewe Mungu akubariki kwenye kazi yako. Amina sana.
My little children, let us not love in word or in tongue, but in deed and in truth.
BWANA YESU asifiwe. Naitwa Amnoni Anthony Swira. Mengineo mengi sina ya kusema, ila nashukuru kwa kufika hapa. Mimi nilikuwa nafanya shughuli ndogo pale kilabuni, nilikuwa na meza ndogo ambayo ilikuwa inagharimu mtaji wa 150,000, lakini nilipoweza kukwama basi nikawa nimeingia katika harakati tena zingine. Kwa hiyo ningeweza, yani naomba niweze tu kuwezeshwa, au nilikuwa nauza pale juisi, energy, yani vitu vidogo vidogo tu, pipi. Basi nikarudi tena katika kuuza bangi. Nirudi tena kuuza bangi, ndo mpaka leo nimesimamia.
Kwa hiyo baada kutoka ile nafasi.
Baada ya kutoka katika hiyo nafasi,
Kwa maana kwamba ukipewa hiyo hela 150 unaenda kufanya hiyo kitu.
naenda kufungua pale meza pale.
Sawa, Amani mhesabie ile mpe Amani.
Nashukuru, nashukuru.
Habari yako kaka?
Habari nzuri.
Unaitwa nani kwa majina yako kamili na unatokea wapi?
Naitwa Amnoni Anthony Swila. Natokea Mikoroshini.
Unatokea hapa hapa Mikoroshini.
Mikoroshini hapa.
Siku ya leo Mungu ameonyesha upendo ulio mkuu na wa ajabu kwenye maisha yako. Hebu tukumbushe ni kitu gani ambacho Mungu amekupatia siku ya leo ukiwa kama miongoni mwa vijana ambao wamepata mguso wa kimungu kupitia vifaa mbalimbali na vitu mbalimbali
Siku ya leo nashukuru mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kwa kuweza kunipatia, kweli amenipatia kiwango kikubwa sana cha kuweza kumudu katika maisha yangu. Nashukuru ameweza kunipatia pesa kiasi cha shilingi 150,000.
kwa ajili ya kufanya biashara. Ni kwa muda gani ambao umekaa bila kufanya biashara ya aina yoyote?
Haya ni muda mrefu sana sijaweza kufanya biashara, japokuwa najikizi kwa mahitaji madogo madogo, lakini ili mradi siku isonge ya biashara kidogo nilikuwa nimesimama. Nashukuru nimeweza kupata kiasi hiki kitaweza kuniwezesha katika biashara.
Asante. Je, hichi kitu ambacho umesema unaenda kukifanya ni kitu ambacho unakipenda au umepata force kutoka kwa mtu yoyote?
Hapana, yani hiki ambacho nimeweza kukiongelea hapa mbele ya umati wa watu ni kitu ambacho nilikuwa nashughulika nacho baada ya kuyumba katika mahangaiko ya maisha, ndipo nikawa nimekwama. Lakini namshukuru Nabii Sanga kwa kuweza kuniwezesha. Nitarudi tena yani kuendelea kulisongesha hii jamii
Amina. Kuna mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa, ni kijana kama wewe, ungependa kumshauri nini?
kwa hawa vijana wenzangu ambao wameweza kufika mazingira haya, japo kuwa wengine hawajawezeshwa, lakini naamini hata baadaye wanaweza kawezeshwa pamoja na mimi nilivyoweza kuwezeshwa, lakini naomba waweze kufanikisha yale malengo ambao walioyalenga kwamba watayafanikisha. Na mimi mwenyewe kidogo inabidi nikaze ili niweke juhudi na kuweza kulifanikisha hili ambalo nimeliongelea mbele ya umati hapa.
Unatakiwa uweke Asante sana.
Nawashukuru sana.
Naamini wewe ni mzoefu wa biashara na uliumba kwa sehemu ndogo, na upendo wa Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Sanga leo amekukumbuka. Naamini unaenda kurudi kwa kishindo katika nafasi yako na biashara yako ya awali. Ningependa nikushauri ukawe mwaminifu, ukatumie ile pesa kama ambavyo inapaswa kutumika, usipeleke mahali pengine popote, maana ni pesa ya madhabahuni na Mungu alikujua, ndio maana akakupatia, na anajua kwamba unaweza ukafanya. Ukawe mwaminifu tu, ukatunze, ili katika hichi kidogo unachoenda kuanza nacho leo, kesho kitaleta matokeo makubwa kwenye maisha yako na utakuwa ni ushuhuda mzuri kwa vijana wengi. Asante sana na Mungu akubariki.
Nashukuru sana, nawashukuruni.
Amina.
Amina mama.
Asante.
Asante sana, nawashukuruni jameni. Mzidi kututembelea, mzidi kuja kutuona, nawashukuruni sana.
Furaha. Amen.
Na Mungu awe pamoja sana na nyie, mzidi kutukumbuka.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningependa kumshukuru Nabii Sanga kwa kufika maeneo haya. Mimi Nabii Sanga ningependa nieleze nina shida moja. Mimi kwanza ni mwanafunzi. Shida yangu kuu katika masomo yangu, shule ninayosoma ni mbali. Kwa hiyo napata changamoto mbali ya kwenda shuleni kwa mguu. Ningependa unisaidie hata msaada wa kupata hata basikeli kama inawezekana, Nabii Sanga. Kwa mimi ndio changamoto yangu hiyo tu. Sawa. Itunge huko. Ndio.
120,000. Sawa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Nabii.
Haya, hii hapa ni kwa ajili ya mwanafunzi, ndio hivyo?
My little children, let us not love in word or in tongue, but in deed and in truth.
Haya, sawa. Haya. Usome sasa.
Naitwa Leonard Chaulembo Mwambene. Mimi nasoma bado shule ya Itunge Sekondari. Niko tangia 2016 hadi saizi nahitimu kidato cha 4. Challenge niliyokuwa naipata ni changamoto ya umbali kutoka eneo la nyumbani hadi shuleni. Changamoto hiyo inatokana na sehemu ninayotoka ni mbali, kwa hiyo nilikuwa napitia changamoto, nilikuwa sina basikeli. Kwa hiyo kufika shuleni kwa mguu ilikuwa inanipa shida sana, natumia muda mwingi kufika shuleni, muda mwingine nachelewa hata vipindi ambavyo vinawahi kuanza asubuhi. Kwa hiyo nilikuwa nachoka muda mwingi na nilikuwa sipati muda mzuri wa kutulia kwa sababu nilikuwa nachoka sana. Nashukuru kufika mahali hapa kwa sababu nimekutana na nabii profeti, amenisaidia kwa kweli kunisaidia changamoto yangu ambayo ya basikeli. Nimemueleza shida yangu ya kuwa na changamoto ya kukosa basikeli, amenisaidia. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kunisaidia hivyo. Nahitaji na moyo huo aendelee. Hii ndio basikeli aliyonisaidia. Nimemtajia shida leo leo na amenitekelezea. Ni wachache wenye moyo wa kutekeleza muda huo huo. Yeye ila amefanikiwa kunifanikiwa muda huo huo. Ningependa Mungu azidi kumpa nguvu, moyo huo aendelee kusaidia watu mbalimbali, asikomee hapa.
He's living in love. He's living in love. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
My little children.
Mimi naitwa Halima Abdalla. Nilikuwa na mume wangu alifungwa miaka 30, kaniachia watoto wawili. Mmoja anasoma Itunge form 1, mmoja anasoma Kyela Day form 2. Sasa mtoto wangu anakosoma ni mbali, anasoma Itunge, anatembea kwa mguu. Alafu mwenyewe sasa hivi ukiangalia sina mbele nyuma, sina biashara yoyote ya kufanya. Mtoto wangu wapo huko nyumbani. Kwa sasa hapa mwenyewe sina biashara, sina hata mtaji wowote ule. Wanaendaga na mimi Usale kununua mkaa plastiki 5. Sasa binani sasa hivi hata baiskeli sina na mtaji sina. Nisaidie mimi mtaji nijiendeshe, kwa sababu gani napo hata hela ya kula napo imekuwa ni shida. Yaani maisha yetu ni magumu. Mtaji wa mkaa. Mtaji mkaa 30. Huwa na kodi baiskeli mitaani, kwa na kodi baiskeli. Sasa kwa hiyo sasa hivi sina mtaji wala baiskeli sina. Baiskeli huwa na kodi mitaani. Kila siku na kodi 1000. Inanitosha baba, nashukuru.
Habari yako dada?
Mzuri za kazi.
Salama. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Halima Abdalla, natokea Mikoroshini.
Dada Halima, wewe ni miongoni mwa watu ambao wameona upendo wa Mungu siku ya leo.
Ndio dada.
Hebu tueleze, mtazamaji anatamani kusikia kutoka kwako. Ni kwa muda gani ulikuwa hauna biashara ya aina yoyote?
Yaani biashara sio kwamba nilikuwa sina biashara kabisa. Yaani nilikuwa nikifanya biashara naifanya nilikuwa sija nani, nafanya biashara itoki, afu sikupendezana. Yaani nilikuwa natoka hapa nakodi baiskeli hadi Usale, naenda kubeba mkaa plastiki 5. Saa ingine siuzi, unakaa ndani, muda mwingine tunashinda na njaa na watoto. Mume wangu alifungwa, alihukumiwa kifungo cha miaka 30. Nina watoto wawili. Hata huyo mmoja naye anatembea kwa mguu kutoka hapa hadi Itunge. Itunge ni mbali. Sasa hata napo hata mtaji ni mwisho nikaja kuishiwa mtaji, sina mtaji hata kidogo. Kwa sasa kwa kweli dada nilikuwa nilitaka nikate tamaa. Kwa sasa hapa nashukuru nilipofika nyumbani wamepita watu sasa jamani kula nagawa msaada. Kwa hiyo ikabidi nikimbie hadi huku. Nilipokuja hapa nimesaidiwa, nashukuru, nimeuona mkono wa Mungu.
Amen.
Nashukuru Mungu.
Amina.
Nashukuru Mungu kwa kunisaidia. Kwa hiyo nimeona mkono wa Nabii Sanga.
Amen. Mkono wa Mungu.
Nashukuru Mungu aendelee kumbariki.
Amina. Dada Halima, hongera sana kwa jambo ambalo Mungu amekutendea.
Ndio. Asante.
Umepata mtaji na umeweza kurudi katika nafasi yako ya biashara uliokuwa ukifanya awali, na umesema kwamba ulikuwa unaitamani na unaipenda.
Ndio. Nashukuru dada. Ndio.
Sasa kwa sababu Mungu ameonyesha upendo wake kwako, nawe pia onyesha upendo wako kwa Mungu.
Ndio. Sawa.
Kuwa mwaminifu kwa kile ambacho amekufanyia siku ya leo.
Mungu awabariki.
Amina. Asante sana. Nikutakie siku njema.
Asante, nashukuru.
Amina.
Amin.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unavyoweza kumuona dada Halima akiwa na uso wa furaha, anamtukuza Mungu kwa kile ambacho amefanya juu yake siku ya leo. Dada Halima, hongera sana.
Asante, nashukuru.
Amina. Mungu akubariki, nenda kafanikiwe.
Amina. Asante, nashukuru.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Jamani, mimi ni yatima, nilikuwa naomba msaada wa baiskeli. Mkuyu. Mkuyu. Hapo Kyela FM. Akuendea shuleni. Ndio.
He's living in love. He's living in love. Jesus.
Unaitwa nani?
Baraka Ntuli Mwandambo.
Baraka. Unaishi wapi?
Mtaa Mikoroshini, Kyela FM.
Leo Mungu amekukumbuka, amekupatia usafiri.
Ndio.
Je, hebu tueleze, ulikuwa ukipata changamoto gani wakati ambapo ulikuwa unasoma mbali na ulikuwa hauna usafiri?
Ni kweli nilikuwa napata changamoto kwamba miguu ilikuwa inaniuma, kiasi kingine maji nilikuwa nakaukiwa. Ndio hivyo tu.
Na ulikuwa unafika darasani kwa muda sahihi?
Hapana.
Ulikuwa unachelewa?
Ndio.
Lakini leo Mungu ameonyesha upendo wake kwako, amekupatia zawadi ya baskeli ukiwa na usafiri kwa ajili ya matumizi ya shule.
Ndio.
Nenda ukawe mwaminifu katika usafiri ambao Mungu amekupatia. Ni upendo wa Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Sanga. Amekukumbuka kwa kukupatia usafiri huu.
Ndio.
Kuna mtazamaji anayetazama kipindi hivi sasa, ungependa kumwambia nini?
Ndio. Napenda kumwambia naye awe mwaminifu, pia awe anamtumikia Mungu vizuri. Ndio.
Ni hivyo.
Na kiukweli anasema asante.
Asante. Mungu akubariki sana. Haya, masomo mema. Asante.
In your life, if you don't have love, you cannot see the true God in your life. He's living in love. He's living in love. He's living in love.
Nabii Sanga, mimi Sikitu Morris Yaule. Naomba msaada wako, naomba baskeli, mguu nashindwa kutembea, mguu mbovu. Naweza. Asante baba.
The more you give it, the more you give it, the
The more you need, the more you give it.
The more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it.
The more you give, the more receive. The more you need, the more you give it. Father Abraham gave God his only son whom we love with all of his heart, because to give is love and calling.
BWANA YESU asifiwe. Kwa jina naitwa Rehema Mwahula. Nabii Sanga, nilikuwa naomba kama 70,000 ya mtaji ya mandazi. Mimi ni mpika mandazi. Hela yangu ni ndogo sana. Nazungusha 70,000 ndio.
Kwa jina naitwa Anita Nasiri, nilikuwa naomba mtaji
Kwa nini?
wa maandazi
Shilingi ngapi mandazi na?
80, nataka ninunue na vifaa.
80. Na nini? Unakaa na nani?
Ninunulie na vifaa na mama.
Na mama. Na watu wa nani?
Wa kwangu.
Na wewe nyumba nani?
Kwake Hayupo.
Mume wako yuko? Ah, usilie. Ah, unajua akiwa anaongea itawasaidia na wengine mnaohangaika.
Amina.
Kwa mimba kakuacha.
Semaga.
Ulishia ngapi?
Form 2.
Form 2. Ulipenda kuendelea na shule au kuacha hapo uishie hapo ule?
Nipenda niendelee na shule.
Na shule. Kwa watu wakikua huko tayari kule upeleke na shule urudi.
Ndio.
Sasa hizi unataka kupika nini mandazi?
Kesho. Nataka nipike kesho.
Mandazi. Ili usaidie watoto, si ndivyo? Utafanya hivyo? Mpe 80,000 huyo. Mpe shilingi 80,000. Ya mandazi, ndivyo?
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, tunamtukuza Mungu kwa matendo makuu ambayo ameonyesha siku ya leo. Na niko na dada ambaye anamtukuza Mungu kipekee kwa jinsi ambavyo ameagusa maisha yake. Ni binti mdogo, ataeleza kwa ufupi historia yake na atashare na wewe baraka ambazo Mungu amemfanyia siku ya leo. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Anita Nasri.
Una miaka mingapi?
17.
Miaka 17. Na watoto wana umri gani?
Wana miezi 7.
Wana miezi 7. Asante. Kipekee kuna mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki na leo umeshuhudia upendo wa Mungu kwenye maisha yako kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Kuna jambo ambalo Mungu amelitenda juu yako. Hebu tueleze, hapo awali ulikuwa ukifanya biashara gani?
Nilikuwa sifanyi biashara yoyote, nilikuwa nakaa nyumbani.
Na hawa watoto ni wa kwako? Ulikuwa ukisoma shule kabla hujapata hawa watoto?
Nilikuwa nasoma.
Ulikuwa kidato cha ngapi?
Cha pili.
Na hivi sasa umekatisha masomo kwa sababu ya kulea watoto.
Ndio.
Na kwa wakati ambao uko nyumbani hivi sasa ukilea watoto, ni shughuli gani ambayo unaifanya?
Hamna shughuli yoyote ninayoifanya.
Ni mama wa nyumbani. Je, ukiwa kama mama wa nyumbani, kuna msaada ambao unaupata mahali kuweza kujikimu wewe kama mama na watoto?
Ananisaidiaga mama.
Mama yako, mtu ambaye amekuzalisha watoto, hatoi msaada wowote kwako?
Anatoa, ananisaidiaga kidogo kidogo.
Lakini sio kama ambavyo inapaswa kufanyika. Je, kitu hiki kimekuwa ni kwa muda gani?
Miezi 7.
Yote ambao umekuwa nao watoto. Leo Mungu amekukumbuka, amefanya kitu kwa ajili yako. Hebu tueleze, hapo nyuma ulikuwa ukipata changamoto gani kwa watoto hao wawili ambao uko nao na hauna chochote?
Changamoto zikopo nyingi.
Kama
Yaani kama sabuni inakuwa imeisha, unga hamna nyumbani. Vitu vingine vinakuwa ni shida, vitu vingine vinakuwa ni rahisi.
Na Unajisikiaje baada ya wewe kukatisha masomo na kuwa mama? Hii hali umekuwa ukiichukuliaje ndani yako?
Naichukulia kibaya kwa sababu nilikuwa nataka nisome nimalize na mimi niwe na kazi yangu.
Ulikuwa unatamani kuwa nani?
Kuwa mwalimu.
Kuwa mwalimu. Lakini leo hii umejikuta umekuwa mama na unalea watoto na bado changamoto ni nyingi kwa ubinti ambao uko nao na bado ni mdogo sana, ndio?
Ndio.
Na leo mtumishi wa Mungu amekupatia zawadi ya pesa ambayo umeahidi kwamba utaenda kufanya biashara ya kuuza maandazi kwa kuanzia kama ambavyo umeomba na mtumishi wa Mungu amekupatia. Je, una uhakika kwamba uko na watoto wawili na utaimudu hiyo biashara?
Nitaimudu.
Je, changamoto gani ambayo unaipata kwa upande wa kama mama ulezi wa hao watoto?
Changamoto kama za pale nyumbani, siku nyingine kunakuwa hakuna chakula. Kwa hiyo tunakuwa tunalala hivyo hivyo. Zipo tu.
Usijali, Mungu ni mwaminifu, leo amekukumbuka. Usikae ukajuta wala ukasema kwa nini imekuwa hivi. Katika umri mdogo ambao niko nao nimekuwa mama. Mungu ni mwaminifu. Leo hii upendo wa Mungu wa Nabii Sanga umekukumbuka na wewe. Mungu amekukumbuka kwa ubinti mdogo ambao uko nao pamoja na hao watoto. Ukawe mwaminifu, ukafanye kama ambavyo umemwahidi mtumishi wa Mungu. Umeahidi kufanya biashara ya kuuza maandazi. Katika uchache huu utakaoanza nao, Mungu ni mwaminifu, atakuwa na wewe na utafanya zaidi na zaidi. Uko mbeleni, una ndoto za kurudi tena shule?
Nazo.
Unazo? Basi ukawe mwaminifu, ukafanye biashara na Mungu atakusaidia, utatunza watoto vizuri na utarudi tena shuleni endapo utakuwa mwaminifu katika biashara ambayo unaenda kuanza nayo. Na naamini kwa uwezo wa Mungu utatimiza ndoto zako za kuwa mwalimu.
Ndio, asante.
Kuna binti ambaye anakutazama hivi sasa, ana umri mdogo kama ambao uko nao, yuko shule, unatamani kumwambia nini
Nilikuwa napenda kumshauri asome asije akawa kama mimi.
asije akawa kama wewe? Naamini umeweza kusikia binti mdogo ambaye uko shule kile ambacho amekushauri rafiki yako na binti mwenzio. Asante sana, Mungu akubariki na kutakia kila la heri na mafanikio katika biashara unayokwenda kuifanya.
Asante.
Asante. Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia akisema binti mdogo mwenye umri wa miaka 17, lakini pamoja na yote ameona upendo wa Mungu na amekushauri wewe binti ambaye uko shuleni usome ili usiwe kama yeye. Sio kama anapenda hali ambayo yuko nayo ya ulezi, mama wa watoto wawili na akiwa katika umri mdogo, imemuumiza. Hatamani na wewe uwe kama hali ambayo imemkuta nayo yeye. Asante sana, sina mengi. Mungu akubariki.
Kwa hiyo sina mengi ya kuongea. Utukufu na heshima umwendee Yesu Kristo aliyefanya yote haya. Ninawapenda sana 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 sana. Nimefanya kwa sehemu yangu. Aliyenituma sio mwanadamu, ni Kristo. Nimefanya kwa sehemu yangu na utukufu sitauchukua mimi, utaenda kwa Mungu aliyemuumba, muumba wa wote. Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo nawapenda sana. Mungu akipenda nitakuja kwa wakati mwingine tena kuwasaidia wengine ambao ninawaombea uzima na ninawaombea kwamba pombe muache, mumgeukie Mungu aliyewaumba.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, tunamtukuza Mungu kwa sababu kama ambavyo unaweza kujionea, huu ndio uwanja ambao yamefanyika mambo makubwa ya ajabu ya kushangaza na kushtusha na kufurahisha mioyo ya watu. Mungu amefanya mengi siku ya leo. Ni upendo wa namna gani? Ni kitu gani kingine tunachohitaji zaidi ya kuonyesha upendo wa Kristo kwa watu mbalimbali? Tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa kile ambacho amekifanya siku ya leo. Utukufu, sifa na heshima vimrudie yeye aliye juu, wala si yeye aliyeyafanya hayo, bali ni Mungu anayemtumikia.
Asante sana na endelea kufurahia zaidi na zaidi vipindi vyetu mahali hapa. Bye. Jamani. Mpendwa mtazamaji, katika pitapita zangu za hapa na pale mitaani kuweza kusikia maneno mawili matatu kutoka kwa watumishi watoto wa Mungu, nimefanikiwa kukutana na dada Sikitu akiwa anaendesha usafiri wake. Dada Sikitu, hongera sana.
Nashukuru
Unaonekana ni dada ambaye una furaha mno siku ya leo.
sana. Nilikuwa na shida kweli ya kukanyaga lwa mguu kwenda kwenye meti. Nashukuru Mungu kaniinua.
Amekuinua.
Kaniinua.
Amina.
Nashukuru.
Hongera sana.
Nashukuru.
Je, kuna mtazamaji anayetazama hichi kipindi. Unajua mwingine anaweza akahisi kama ni maigizo, lakini kumbe ni kitu ambacho Mungu anafanya kupitia mtumishi wake Nabii Sanga. Hebu tueleze, hapo awali ulikuwa ukipitia changamoto gani ya usafiri kwenye biashara yako?
Nilikuwa na kodi baskeli. Na kodi ndio naenda nazo kwenye meti. Nikitoka kwenye mete nawapa shilingi 1000 kwa kila siku. Ndio changamoto.
Na mbali na biashara, lakini pia naamini usafiri huu umekurahisishia hata katika matumizi yako na madogo madogo na sehemu mbalimbali unazotembelea mtaani.
Ndio, nashukuru.
Asante.
Mungu mkubwa.
Amina. Na unaonekana una tatizo mguuni.
Ainuliwe.
Je, ulizaliwa hivyo ama limetokea tu?
Ndio. Ajali ya gari.
Ni ajali ya gari ambayo ikakusababishia wewe unatembea. Hebu ni changamoto gani ambazo ulikuwa ukipata hata katika kutembea tu hivi hivi ukiwa huna usafiri ambao umeupata hivi sasa ambao unakurahisishia majukumu yako?
Tabu tu hivyo hivyo.
Unaweza ukaonyesha vile ambavyo ulikuwa ukitembea kabla hujapata usafiri wako?
Nilikuwa natembea vizuri tu.
Tembea kidogo.
Sasa ndaweza kweli?
Kwani unatembea?
Tembea. Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unamuona dada Sikitu hapo awali, alikuwa hana usafiri na amepata shida ya mguu baada ya kupata ajali, na hivi sasa Mungu amemrahisishia, amempatia usafiri ambao unamwezesha kwenda sehemu moja mpaka nyingine. Dada Sikitu, hongera sana na Mungu akubariki zaidi na zaidi. Tunza baraka yako ambayo Mungu amekupatia na Mungu atazidi kutenda kwenye maisha yako. Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Nashukuru mama.
Asante.
Asante.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukaona, tunazidi kwenda mtaa kwa mtaa, tunazidi kukutana na watu mbalimbali mtaa wa Mikoroshini, kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwa watu hawa ambao wamependwa sana na Mungu Baba yetu wa mbinguni. Wow. Nimefurahi kukuona tena.
Nami pia.
Hongera sana.
Asante.
Huko ndio unapoishi?
Ndio, naishi hapa. Ndio.
Hongera sana.
Amina.
Mtazamaji, katika pitapita zangu nimekutana na dada mrembo ambaye naye pia siku ya leo ameona upendo wa Mungu. Unaitwa dada nani?
Dada Rehema Mwahula.
Dada Rehema. Hongera sana kwa kuona upendo wa Mungu kwenye maisha yako.
Amina, amina.
Hongera sana.
Amina.
Naomba unikumbushe kidogo dada Rehema, ni kitu gani ambacho Mungu amekufanyia katika wale ambao walikuwa wanapatiwa mitaji?
Mimi namshukuru Mungu. Yaani imekuwa kama bahati kwangu kupata ile pesa ili kuongeza mtaji wangu wa mandazi. Kwa maana nilikuwa napika kilo 1.5, lakini faida nilikuwa siipati kama vile ninavyohitaji mimi. Lakini namshukuru Mungu katika kupita kwangu nikawa naongea pale kwamba mimi nahitaji kiasi fulani 70. Ndio akasema naomba mpatie huyo 70.
Wow.
Ndio ninachomshukuru sana Mungu.
Yaani hongera sana. Ni neema ya ajabu kwa kweli.
Ndio ni kweli kwangu niseme ni kama tukio, sio rahisi kuipata ile.
Sio rahisi. Si kwako tu, hata kwangu imenishangaza kwa kweli.
Ehe. Ni kweli, ila namshukuru sana Mungu na Mungu azidi kumbariki huyo mtu na azidi kumuinua.
Amina. Hongera sana. Hongera sana.
Amina.
Amina. Sasa ukawe mwaminifu, ukafanye sawa sawa na uhitaji ambao ulikuwa nao, kwa sababu umeshanunua vile vitu
Amina. Amina. Ndio nimefanya, nimeshanunua vile vitu. Yani muda ule nilivyotoka pale nimeshachukua pikipiki nikaenda kuchukua vifaa viko nyumbani.
ambao ndio viko hapo, hivyo vitu tunaweza tukaviona.
Hapa kazini. Hivyo vitu labda.
Asante.
Mpendwa mtazamaji, imekuwa ni ghafla tumekutana na dada na ana moja kwa moja bila kusita amekubali kutuonyesha vile vitu ambavyo amevinunua kupitia pesa ambayo ameipata kupitia baba yetu wa kiroho mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Aha.
Kwetu wazazi wangu walifariki, kwa mimi kwetu hapa nimelelewa na wazee wa hapa nyumba hii.
Kwa wewe ni yatima.
Kwa baba na mama ila baba itukataa.
Odi.
Umekuja kuangalia
Asante. Asante.
vifaa nilivyonunua ndio hivi.
Jamani, hivi ndio vifaa ambavyo umenunua.
Hapa nimetumia 61.
61. Na bado umebakiwa na balance.
Nimebakiwa ndo nataka nikanunue mfuko wa sukari na mila na baking powder hii.
Dada Rema.
Ndo kazi yangu ambayo naifanya.
Hongera sana sana.
Ndio.
Hivi sasa Nabii Sanga anasikia na anakutazama.
Amen.
Una neno gani la kumwambia? Karibu.
Mimi sina ila zaidi ya kusema Mungu ambariki na azidi kumwinua sana, tena zaidi ya pale alipo, amzidishie kipato ambacho anakihitaji yeye, amuongezee.
Amina.
Ndio.
Amina.
Ndio ninachosema hapa kwangu.
Nasi pia tumefurahi sana kwa ukuu wa Mungu aliyouonyesha kwako. Mungu akubariki. Endelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Naamini kwa baraka ambayo Mungu ameiachilia kupitia mtumishi wake Nabii Sanga kwako itazidi kuzaa zaidi na zaidi, utafikia pale ambapo Mungu amekukusudia. Mungu akubariki na tunakutakia biashara njema. Amina. Asante sana. Mpendwa mtazamaji, inafurahisha, inatia moyo. Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, unaweza ukajionea ni kwa jinsi gani utii wa mtu mmoja, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, umeweza kugusa maisha ya watu mbalimbali wakiwemo wazee, yatima, wajane, walemavu, vijana na mabinti ambao walikuwa kwenye makundi mabaya hatarishi. Tumeweza kushuhudia wengine wakiwa ni wauzaji wa pombe. Tumeweza kushuhudia wengine wakivuta bangi, wengine wakiwa wanywaji wa pombe wazuri sana. Lakini siku ya leo Mungu ameweza kubadilisha maisha yao na kuweka historia mpya kwenye maisha yao ni kupitia utii wa mtu mmoja, baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Umezaa matunda, umeleta faraja, umefanya historia ya mji wa Kyela imeweza kubadilika japo kwa masaa machache haya. Hivi sasa unaweza ukajionea kupitia utii wa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga umeweza kubadilisha maisha ya binti ambaye amekatisha masomo yake akiwa na umri wa miaka 17. Amejikuta akiwa mama wa watoto wawili mapacha. Karibu uweze kusikia na kuona ni kitu gani ambacho Mungu ameweza kufanya kwa dada huyu usiku wa leo. Hodi. Asante. Asante sana. Anita, habari yako? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Anita, tumekuja kukutembelea tena nyumbani.
Karibu.
Asante. Anita, tunatamani kufahamu umefanikiwa?
Nilipotoka pale nikaelekea sokoni nikanunua mahitaji yote ya maandazi. Ndio nimeanza sasa hivi kupika.
Maandazi. Furahi.
Nimefurahi.
Naamini kuanzia leo historia ya maisha yako imebadilika.
Ndio.
Naamini hautakuwa tena tegemezi. Utaweza kusimama, utaweza kuhudumia watoto wako vyema kupitia pesa ambazo utakuwa ukipata kwenye hii biashara ambayo unaenda kuianza.
Ndio. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Anita, una neno gani la kusema?
Be. Neno la mwisho nasema asante sana kwa msaada alionipa. Namwombea kwa Mungu amuongezee baraka tele. Ndio. Ndio.
Asante sana kwa maombi yako mazuri.
Asante. Asante.
Haya.
Karibuni.
He's living in love. Jesus.
My little children, let us not love in word or in tongue, but in deed.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, na tunamtukuza Mungu kwa sababu ya utii wa baba yetu kwa Mungu neno, kwa sababu leo hii utii wake umeweza kubadilisha maisha ya binti huyu mdogo na kuanzisha historia mpya. Amefurahi mno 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 kwa sababu ameweza kupata kitu ambacho kitaweza kumkimu katika maisha yake. Asante sana kwa uaminifu na ushirikiano wako mzuri ambao umeshirikiana nasi tangu asubuhi mpaka kufikia usiku huu. Endelea kufurahia na kutazama. Naamini Mungu amepanda mbegu ya upendo pamoja na utoaji ndani yako kupitia haya yaliyofanywa na mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga katika mji huu wa Kyela. Asante na kwaheri.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.